Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, innahu man yushriki billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na vipindi vyetu vya mawaidha vya kuaidhiana. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, innahu man yushriki billah, hakika anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha pepo juu ya mtu huyo, yani kazuiliwa yeye hatoingia peponi. Wa ma'wahu naru, na makazi yake yatakuwa motoni. Leo ndugu Waislamu, tutazungumzia kuhusiana na suala zima la watu ambao waliozuiliwa pepo. Mada yetu ya leo itazungumzia suala zima la watu ambao wamezuiliwa pepo, yani hawatoingia peponi. Mahrumun dukhuli janna, watu waliozuiliwa kuingia peponi ndio ambao leo tutakaowazungumzia. Ndugu Muislamu, tunatakiwa tutege sikio sana, tusikilize kwa makini kabisa, ili tupate kuwajua watu ambao wameshazuiliwa na Allah kwamba hawa wenye sifa hizi hawatoingia peponi, ili na sisi tujizuie ikiwa tunayo matendo haya, tusije tukaingia katika grupu la hao waliozuiliwa kuingia katika janna. Kwa hiyo wako watu maalumu ambao hawatoingia peponi, ni hawa wafuatao. Rawa Ahmad an Abdullah bin Amri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Rawa Ahmad, amepokea Imam Ahmadi, an Abdullah bin Umara, kutoka kwa Abdullah bin Umara radhiyallahu anhuma, Allah uyeradhi yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun harrama Allahu alayhim aljanna, watu wa aina tatu hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewazuilia pepo. Mudminul khamr, mwenye kunywa pombe mpaka anakufa anaendelea kunywa pombe, huyu hatoingizwa katika janna. Wadayuth, na mtu ambaye hana wivu na mkewe, yupo tu. Alladhi yukiru ala ahlihi alkhubtha, ambaye anakiri kwa mkewe kwamba huyu bwana kwa ninavyomuona huyu bwana ana wanaume ananendea kinyume huyu, lakini bado anaendelea kuishi naye. Kwa hiyo atakapofika mtu katika stage hiyo, ndio huyo anaitwa the youth, basi huyo anakuwa haingii peponi. Katika hadithi nyingine Mtume alipoulizwa kuhusiana na the youth akasema ni yule mtu ambaye hajali wanaume wanaoingia nyumbani kwa mkewe. Yaani mtu ana nyumba yake na mkewe, halafu mle nyumbani mwake mle haweki mikakati wala haweki mipaka, midume yote inaingia, mizuri mibaya inaingia tu katika nyumba yake, kama soko vile, kwa sababu soko mtu mwenye pesa yake tu ndo anaingia sokoni, hawezi kuzuiliwa pale mlangoni. Kwa hiyo mtu atapofikia stage kwamba mkewe hamwekei mipaka wala hamchungi, anawakuta wanaume nyumbani mwake wanazungumza, basi yeye anaona ni kwamba ndo kutokuwa na wivu ndo maendeleo, ndo anaenda na wakati. Kwa hiyo mtu atapokuwa dayuthi kama huyu, basi haingii peponi. Walaqu, na mtu mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, mtu ambaye hayupo katika taa ya wazazi wawili, hatoingia peponi vile vile. Ndugu Waislamu, tunachokizungumza katika mada yetu ya leo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushriki billah, hakika anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemzuilia pepo. Tunaowazungumza leo ni wale watu ambao Allah amewazuilia pepo, hawatoingia peponi. Sasa ili usiingizwe peponi, Ufanye baadhi ya amali mbaya, ndizo tunazozitaja kwamba mtu mwenye amali hizi huyu peponi hatoingia. Ili kama tunazo amali hizi tuachane nazo, tutakosa janna kama tutakuwa tuna amali hizi, na lengo ni kumridhisha Allah atuingize katika janna yake. Kwa hiyo kwanza, mshirikina yoyote hatoingizwa peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ushirikina ndio umeota mizizi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Yaani mtu anaanza kujenga nyumba yake, anapiga ile foundation, anatanguliza katika kona na kona na kona na katikati anaweka vijiherizi, ndio ushirikina wenyewe. Yaani mtu anaanza kujenga nyumba yake, anaanza na ushirikina, au anaweka vizize, sharudi kwa mganga, huo ndio ushirikina wenyewe. Mtu ameshamaliza nyumba yake kuijenga, leo anaihamia, kwanza anaenda kwa waganga, anapewa kifuu dume na kifuu kike, halafu katikati pametiwa vitu, anaambiwa nenda kazike katika kizingiti cha mbele. Huu ndo ushirikina. Akija mbaya nyumba hiyo haioni. Mtu yumo katika nyumba yake anataka kuhamia, anaambiwa katafute msumari wa jahazi, ngozi ya chui, ndimu saba na shindano, halafu kazike katika pembe zote. Huu ndo ushirikina wenyewe. Mtu anaenda kuvua samaki, kwanza kabla hajaenda pwani waliko hao samaki, kwanza anaenda kwa mganga. Katika vitabu vya waganga iko milango ya kuvua samaki. Kwa hiyo ile milango ya kuvua samaki kiushirikina, yeye ndo anaambiwa katafute kuku mweusi, halafu lete na damu ya nani hii, halafu fanya hivi na hivi, kapake katika chombo chako, utaenda kuvua samaki wengi. Huu ndo ushirikina tunaozungumza. Kuna wengine wanaroga konde za wenzi wao, mwenziwe shalima ile konde yake, anataka kupanda mpunga, yeye anaenda kuchukua dongo katika konde lile, halafu analifanyia ushirikina ili zile konde isitoe mazao. Huu ndo ushirikina. Kuna wengine anaenda kwa mganga kwamba akija hapa mtu mbaya anguke kondeni, na kweli wanaanguka watu katika makonde ya watu. Kwa hiyo huyu naye alioroga konde yake ndo washirikina huyu aliozindika. Watu wenye tabia kama hizi, hawa ndio Allah anawanyima pepo, hawatoingia peponi. Kwa hiyo hata wewe kama konde yako unaisomea dua, utafute dua zinazofaa za mubaha, sio uende kwa washirikina. Na huyu ambaye anajidai kuroga konde za wenziwe, anaroga maduka ya wenziwe, anapiga kafara ili haya maduka yasende mbele, halafu anajidai kuswali. Huyu hujaletwa duniani wewe kwamba wewe ndo mgawaji riziki. Mgawaji riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajidai kuswali halafu wenzio wanatafuta riziki, wanamuomba Allah, anafungua vijiduka, wanalima konde zao. Wewe ndo unaenda kuviroga vikonde vyao hivi ili waanguke kiuchumi. Sio kazi ulioletewa hapa duniani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeletwa kuja kumwabudu Allah, hujaletwa wewe uwe msimamizi wa riziki, kwamba wewe ndo unamgawia unayetaka apate nyingi na ulikuwa humtaki wewe apate kidogo. Wewe umekosea, umeyasahau makasidi ambayo umeletewa na Allah hapa. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sijawaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu mimi. Umeletwa umwabudu Allah, sio kusimamia riziki za watu. Hii kazi ya Allah, ndiye mgawaji wa riziki. Utakapofanya hivyo utakuwa umefanya dhambi moja kubwa sana. Vile vile mtu ambaye amefungua duka lake, baada ya kufungua duka lake akaenda akatafuta chuma ulete, huu ndio ushirikina. Huyu atazuiliwa pepo, huyu hatoingia Allah. We muombe Allah dua tu kwamba akutilie baraka katika duka lako, sio uende kwa mganga kama watu wanavyotangaza mpaka katika redio kwamba Matunge Hevalin, ye ni bingwa wa dawa za asili, dawa ya mapenzi, mvuto wa biashara, kumweka mwanamke. Utakapofanya dawa hizi wewe ndio umefanya ushirikina, utakoseshwa pepo. Haifai Muislamu kufanya dawa kama hizi. Ndugu Waislamu, miongoni mwa watu ambao wamezuiliwa hawatoingia peponi, Mtume Muhammad anatufahamisha kwamba Imam Tabarani amepokea hadithi kutoka kwa Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma ani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu wa aina tatu hawatoingia peponi. The youth, mtu ambaye hana wivu na mkewe, huyu hatoingia peponi. Warajulatu minan nisa, na huyu rajula minan nisa. Wa mudminul khamr, na mwenye kunywa pombe. Qalu, wakasema masahaba kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ama mudminul khamri, ama mwenye kunywa pombe, fakad arafnahu, huyu tunamjua huyu. Fama dayuth, huyu dayuth ambaye haingii peponi ndo yupi huyu? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yubali, yule ambaye hajali, Man dakhala ala ahlihi, nani kaingia kwa mkewe? Yani mtu mwanamme inafika pahala nyumbani mwake wanaingia madume mengi, ye hana wasiwasi kabisa, eti anavyojifanya kwamba mkewe ndio amemwamini sana kwamba hatomwendea kinyume. Kwani malaika huyu, malaika ndo alotolewa matamanio. Ni marufuku kwanza wanaume kuingia katika majumba ya wanawake ambao kisheria wanafaa kuwaoa, halafu akakaa faragha wao na hao wanawake. Hata kama shemegi yako mke wa kaka yako baba mmoja mama mmoja, huyu unafaa kumuoa. Huruhusiwi kisheria kwenda kukaa kwa shemegi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaasa masahaba wake, anawaambia iyakum wadukhula ala nisai, tahadharini kuingia walimo wanawake. Nyinyi wanaume tahadharini kuingia walimo wanawake, wanawake ambao si wake zenu wala si dada zenu wala si shangazi zenu wala si mama zenu, sio mnajipeleka peleka tu. Qalu, wakasema masahaba, araaita alhamwa ya Rasulullah, unamuonaje shemeji? Yani mtu kwenda kwa shemegi yake. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamu mautu, shemegi huyu ndo kifo. Eti leo kutokana na ujahili wa dini hatutaki kuifahamu dini yetu. Yani mtu kaka yake hayupo au ndugu yake hayupo, yeye ndo anaenda kukaa kwa shemegi yake, wanajidai kutaniana na kujidai kuchekeshana chekeshana, sijui shemegi hivi, sijui shemegi hivi, hehe. Hiyo hairuhusiwi katika dini kwenda kwa shemegi yako. Mtume Muhammad amekataza. Sasa ikiwa mtu amekatazwa asiende kwa shemegi yake kwenda kupiga story, je, kwa mke wa rafiki yake ndio inafaa hiyo? Kwa hiyo hakuna mke wa rafiki, hakuna shemegi. Mwanamke ambaye kisheria unafaa kumuoa umepigwa marufuku usende kukaa naye faraga. Unaenda nyumbani mwa shemegi yako uhakikishe kwanza awemo mtu mwingine maharimu, sio unaendaenda tu unakaa na shemegi yako faraga faraga. Maharibiko mangapi yanatokea? Kwani watu hawafanyi ukorofi katika kwa mashemegi zao? Hayajulikani, yanajulikana. Kwa nini yametokea haya? Watu wameacha kufuata taratibu zile ambazo Mtume amezifundisha. Mtume alihadharisha akasema, iyakum wadkhula ala nisa, tahadharini kuingia kwa wanawake hao. Kwa hiyo hatutakiwi sisi kwenda kukaa na mashemegi zetu, wala hatutakiwi kukaa na wanawake ambao tunafaa kuwaoa kisheria, tukakaa faraga alafu tukawa tunazungumza zungumza nao. Eti ukifanya hivyo unaambiwa yule ana wivu sana, yule ndio mtu aliyekuwa hana wivu haingii peponi. Pameandikwa katika mlango wa pepo, la yadkhuluha dayuth, mtu ambaye hana wivu haingii humu peponi. Kwa hiyo wewe utakapojiona huna wivu na mkeo, basi ujue wewe umeshaambiwa kwamba wewe ndo dayuthi, pepo hutoingia. Unatakiwa uwe na wivu mkali sana kwa mkeo, sio atoke toke tu avae viguo vinambana bana, wewe unamwachia tu. Sio kwa kuwa sikukuu tena ndo amepata tiketi ya kuvaa kidera mpaka nguo za ndani zinaonekana, halafu na wewe upo masul, utaenda kuulizwa masuala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, waliozuiliwa kuingia peponi ni watu wengi. Tunatakiwa tuwajue ili tujiepushe na hizo sifa ambazo zimesababisha wao wazuiliwe pepo. Kuna sifa maalum, ukiwa nazo sifa hizo basi wewe hutoingia peponi. Miongoni mwa sifa hizo ni hii ifuatayo. Imam Abu Daudi amepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah, kwamba Abu Huraira Allah muiradhi amemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyumal mar'ati, mwanamke yoyote, adkhalat ala qaumin, kaingiza kwa kaumu ya watu, man laysa minhum, yule ambaye hayumo, falaysat min Allahi fi shay, hatopata uwalii huyu kwa Allah, walan yudkhalaha Allahu jannata, wala Allah hatomuingiza katika pepo. Mwanamke yoyote yumo kwenye ndoa na mumewe, halafu akatoka katika ndoa akenda kazini na mwanamme huko, akapata mimba kule, halafu akamletea mumewe akajidai kwamba mimba hii yako wewe, kumbe kaipata kwa mwanamme wake huko nje huko. Sasa yule mume akaona kwamba kweli ni yangu, ndio yuko kwenye ndoa yangu mke huyu, kumbe yule mtoto yule mwanamme sio wake, ameingizwa na dume jengine huko nje. Mwanamke atakayefanya tendo hili Allah hamuingizi peponi, hatomuingiza kabisa. Kwa hiyo wanawake, mnatakiwa muwe be careful mnapokuwemo katika ndoa zenu, mujichunge sana na zina. Hata kama wajane, hata kama wari, hakuna mtu aliyeruhusiwa kuzini. Lakini mwanamke ambaye yumo ndani ya ndoa halafu akatoka ndani ya ndoa yake akenda akatafuta mwanamme akaingizwa mimba huko, Hiyo mimba ya huyo mwanamume wa nje sio ya mumewe. Huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamke huyu hatoingizwa peponi. Ndugu Waislamu, tutahadhari sana na mambo ambayo yanasababisha kwamba mtu akasirikiwe na Allah au akoseshwe pepo au aghadhibikiwe na Allah. Na haya yako mengi sana, inafaa tuyaeleze kwa wale watu ambao hawayafahamu wayajue, na wale ambao wanayafahamu basi watapata ukumbuko, kwa sababu tumewaambia tukumbushane, ndio wajibu wetu sisi Waislamu. Akhraja al-Bukhari, ametoa Imam Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allah, amesema Allah, yani hii ni hadithu al-Qudusi, sio aya. Thalathatun ana khasmuhum, watu wa aina tatu mimi nitakuwa ndiye mgomvi wao yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Rajulun, wa kwanza ni kijana, a'ta bi, aliyetoa ahadi kwa ajili yangu mimi, thumma ghadara, halafu akaivunja ahadi hiyo. Allah ni mgovi na mtu yoyote yule ambaye ametoa ahadi akatumia jina la Allah. Wallahi siku fulani nitakufanyia kitu fulani, wallahi nipe mpaka siku fulani nitakurejeshea. Yani ametoa jina la Allah, bwana we nipe, Allah shahidi, siku fulani nitakurejeshea haki yako. Huyu mtu katoa jina la Allah katika kula kiapo chake, halafu akavunja ahadi hajatimiza. Huyu ni mgomvi na Allah siku ya Kiyama. Wa rajulun baa hurra, na kijana ambaye amemuuza mtu huru, fa akala thamanahu, akala thamani yake. Wa rajulun istaajara ajira, na mtu ambaye amemwajiri mtu, amempa kazi mtu, e bwana we nifanyie kazi yangu hii hapa. Fastawfa minhu, huyu aliyepewa kazi akatekeleza huyu. Walam yu'ti ajratahu, halafu huyu tajiri huyu aloagana na huyu mtu kwamba nifanyie kazi yangu hii hapa, halafu nitakupa malipo yako, halafu asitoe malipo yake. Huyu ambaye amefanya hivi vile vile yeye ni mgomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kwenda kugombana na Allah subhanahu wa ta'ala? Khaliqus samawati wal ardi, Allah ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, unaweza kwenda kugombana naye? Kwa hiyo kama hutaki ugomvi na Allah, unatakiwa kwanza wewe unapolitumia jina la Allah katika kuweka ahadi zako utekeleze. Vile vile unapompa mtu kazi, bwana nifanyie kazi hii, nitakulipa kiasi fulani, unatakiwa akishamaliza kazi yake umlipe pesa zake. Wewe utakuwa si mgomvi na Allah. Ndugu Waislamu, tamaa za kidunia zimetuzidi sana. Sisi Waislamu tumekuwa tuna tamaa sana, kila mmoja ana tamaa. Leo watoto wetu hatuwahimizi kabisa kujifunza dini yao, wakaitambua, wakajua vipi ibada zao, wakamfahamu Mola wao, wakaifahamu janna na neema zake, wakaufahamu moto na balaa zake na adhabu zake. Leo watoto wetu wote tumewaelekeza katika elimu ya kidunia ili waje kuwa na maisha mazuri, wapate uhasibu, ukurugenzi, uwaziri, uraisi. Fikra yetu iko kama hivyo kwamba hawa watoto wazisome hizi elimu za kidunia mpaka wazifahamu barabara, wawe wataalamu wa dunia, sio wataalamu wa kuifahamu akhira yao. Watakapozipata nafasi hizi wataweza kuzichunga. Yoyote ataikamata nafasi kubwa kama hizi halafu asiwe mwadilifu, huyu vile vile atakuwa amezuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala janna yake. Mtume Muhammadin katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Ya'la Ma'qal bin Yasari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema ma min abdin, hakuna mtu yoyote mja ya ndo mtu huyo, yastarihi Allah raia, anampa Allah uongozi wa kuwaongoza raia mtu huyu, wayamutu yauma yamutu, halafu anakufa siku anayokufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, anawafanyia hadaa hawa raia wake hawa, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah anamuharamishia pepo. Mtu yoyote ambaye kakamata madaraka halafu haendi haki haki, anaenda anavyotaka yeye mwenyewe, Allah mtu huyu anamuharamishia pepo. Je, sisi ikiwa watoto wetu hatuelekezi dini yao, hawawi wacha Mungu, hawamuogopi Allah, katika hizi nafasi watapokuja kuzikamata baadaye watakuwa waadilifu? Kwa hiyo kama hawatakuwa waadilifu wakafanya wanavyotaka wao wenyewe, Sisi itakuwa ndiyo sababu ya kuwapeleka katika kuziangamiza nafsi zao hawa. Ndugu Muislamu, miongoni mwa watu ambao wamezuiliwa hawatoingia peponi ni kafiri. Kafiri yoyote hatoingia peponi. Kwa hiyo ukafiri, tujiepushe na ukafiri. Na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema, wamal kufru, haujawa ukafiri siwa inadu, isipokuwa ni jeuri tu, waraddu, na kuyarejesha ma qala Muhammadun au ma jaahu Muhammadun, yale aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liqauli fulani, kwa kauli ya mtu fulani. Yani wewe utakaporejesha yale mambo ambayo kaja nayo Mtume, kauli ya Mtume kwa kauli ya mtu fulani, hali ya kuwa unajua kwamba hii aliyosema Mtume ndiyo haki, tayari umeshaingia katika ukafiri. Ndivyo anavyotuambia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na ukafiri sio jambo kubwa kwamba mpaka uvae misalaba, uingie kanisani, ukaimbe, ndo kwamba utakuwa kafiri, mpaka uitwe jina la kikafiri, Johnson sijui nani. Hamna. Ukijifundisha uchawi, ukiufanyia kazi uchawi, tayari umeshakuwa kafiri. Kwa hiyo mchawi yoyote ni kafiri. Utakapohukumu hukumu zako kuto kutumia kitabu cha Allah, wewe ndo hakimu baina ya watu wawili au watatu, unazitoa hukumu zako, huangalii katika kitabu wala huangalii katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yoyote atakayehukumu kinyume alivyoteremsha Allah, huyo ni kafiri. Kwa hiyo mchawi yoyote ni kafiri atakayetoa hukumu si kwa kukiangalia kitabu cha Allah, katoa hukumu anavyotaka mwenyewe au kwa alikopangiwa baina ya watu wawili waliofanya kosa, basi huyo ni kafiri. Kwa hiyo makafiri wote watazuiliwa kuingia peponi, hawatoingia. Huyu kafiri hata kama atakuwa ni baba wa Mtume au kama atakuwa ni mtoto wa Mtume au kama atakuwa ni mke wa Mtume, mithali kafiri hatoingia peponi. Imam Tirmidhi ametuhadithia hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad amesema, yalqa Ibrahimu abahu, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam atakutana na baba yake Azar. Baba wa Nabii Ibrahim jina lake anaitwa Azar. Yauma alqiyama, watakutana siku ya Kiyama. Wa ala wajhi Azar qatratun, katika uso wa Azar baba wa Nabii Ibrahim, qatratun, kuna mavumbi, wa ghabratun, na madongo. Fayaqulu Ibrahim, fayaqulu lahu, atasema mzee Azar kumwambia mwanawe, fayaqulu lahu Ibrahim, Nabii Ibrahim atasema kumwambia baba yake, alam aqul laka, je, sijakwambia wewe baba kule duniani, la ta'sini, kwamba usiniasi mimi? Unaona hali yako leo hiyo, nilikwambia duniani usiniasi. Fayaqulu, basi atasema mzee Azar, fayaqulu abuhu, atasema baba yake Nabii Ibrahim mzee Azar, falyawma la asika, leo tena sitokuasi mwanangu. Kweli kule duniani nilikuasi, lakini leo hapa katika uwanja wa hesabu mimi sikuasi. Fayaqulu Ibrahim, basi atasema Ibrahim, atamwombea dua baba yake, atasema ya Rabbi, e Mola wangu, innaka wa'adtani, hakika wewe umeniahidi, alla tukhzini, kwamba hutonidhalilisha, yauma yub'athun, siku ambayo watu watafedheheshwa, hutonipa khizaya, fedheha, siku ambayo watu wanafufuliwa. Kwa hiyo umeniahidi Allah utanipa, hutonipa khizaya siku ya kufufuliwa watu. Wa ayul khizyu akhadha, yani khizaya ipi ambayo ni kubwa zaidi, min abil abad, kuliko baba yangu kuwekwa mbali na rehema zako. Kuna khizaya, yani kuna unyonge uliokuwa mkubwa zaidi kuliko baba yangu kuwekwa mbali na rehema zako. Fayaqulu Allah, atasema Allah Taala mtukufu, inni haramtu aljanna, hakika mimi nimeiharamisha pepo, ala alkafirina, kwa makafiri wote. Mimi nimeiharamisha pepo, kwamba peponi haingii kafiri yoyote. Fayukhadhu, atachukuliwa baba yake Nabii Ibrahim, fayulqa fi nar, atatiwa motoni. Kwa hiyo ikiwa baba wa mtume anatiwa motoni kwa ukafiri wake, je, mimi na wewe kama tutafanya ukafiri tutasalimika? Huyu ni baba wa mtume anaingizwa motoni kwa ukafiri wake. Kwa hiyo kafiri yoyote hatoingizwa peponi, ni mtu wa motoni, na uchawi ni ukafiri.
Atakayejifundisha uchawi tu tayari ashaanza kuingia katika ukafiri. Mtume Muhammad anasema, man iktabasa shu'batan minan nujumi faqad iktabasa shu'batan minas sihri zada ma zada, atakayejifundisha sehemu ya elimu ya nyota, mushtari, kamari, zohari, mirihi, Zuhura, huyu anajifundisha elimu ya nyota, sijui Zuhura ana nyota ngapi, sijui ana herufi ngapi. Zuhura na Mirihi ukaweka pamoja kinatokea hichi na hivi na hivi na hivi. Unajidai kujifundisha elimu zako za nyota. Hapo ukitaka mtu kumpiga kafara hapa kumuua, au utapotaka kumpa mshipa, au utapotaka kulifilisi duka lake, unachukua Zuhura na kamari na hivi, unachanganya na kitu fulani, unaivunja na njia panda saa 6 kamili na duka linakufa. Wewe unajifundisha elimu kama hii ya ukorofi ya kuwapelekea madhara wenzio, basi wewe ni kafiri na motoni hutoki milele. Kwa hiyo kujifundisha elimu ya nyota ni ukafiri, ni uchawi, na uchawi ndio ukafiri wenyewe, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kafara Suleimanu, Suleiman si aliyekufuru, walakina shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ukafiri wa mashetani wa enzi ya Nabii Suleimani bin Daudi, ukafiri wao lile tendo la kuwafundisha watu uchawi ndio ukafiri wenyewe. Na wewe utakapojifundisha uchawi unakuwa ni kafiri. Usijidanganye na swala zako wakati huo utapokuwa unafanya matendo kama haya, unajifundisha uchawi, swala yako haitakusaidia chochote. Wewe unahukumu kwa kutumia katiba, ndio unatoa hukumu zako pale, wewe ni kafiri. Ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayemuingiza katika ukafiri mtu ni Allah, na atakayemuingiza katika Uislamu ni Allah. Sasa zile hukumu za mtu kuwa kafiri zimeshatajwa kwamba atakayefanya hivi, atakayefanya hivi ndio anakuwa kafiri. Yuko sahaba mmoja ambaye anaitwa Mzee Julas, alikuwa ni katika wanafiki, halafu alijirekebisha. Alikuwa anasali nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo anaenda kuambiwa, wakati Mtume anaandaa vita vya Tabuk, anaenda kuambiwa na mwanawe, mbona baba watu wametoa mali sana, we mbona hujatoa chochote? Basi akasema, inkana ma yadai Muhammadan haqa, ikiwa yale anayodai Muhammad ni kweli, minan nubuwa, katika utume, kwamba yeye ni mtume, fanahnu akbahu minal hamir, sisi ni wabaya zaidi kuliko punda, punda pia ana thamani. Huyu alikuwa anasali nyuma ya mtume, alafu tizama kauli hizi anazotoa. Je, hizi ni kauli za Muislamu kuzitoa? Kwa hiyo unaweza kuswali wewe, lakini kama hujajichunga na yale mambo mengine yaliyobakia ambayo wewe unatakiwa ujichunge nayo, utakuwa kafiri pamoja na swala yako, pamoja na kwamba unatamka shahada zako, zitakuwa hizo shahada sio za kikweli, hizo shahada wakati huo zitakuwa ni shahada za kiuongo. Utapokuwa unatoa shahada halafu unahukumu kwa kutumia katiba, utapokuwa unatoa shahada zako katika sala halafu unaenda uchawini kukwanga, utakapokuwa unatoa shahada unajifundisha elimu ya kichawi ya ukorofi kuwapelekea wenzio madhara, wewe unakuwa ni kafiri, huna mjadala, kafiri safi kabisa, na hutoingia peponi. Miongoni mwa makosa makubwa ambayo yanasababisha mtu kuzuiliwa kuingia peponi ni mtu kujichomeka kwa kaumu iliyokuwa sio yake. Yaani mtu anasema mimi baba yangu fulani, halafu anajinasibisha naye hali ya kuwa sio baba yake. Wa fi sahihaini, katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim, an Saad bin Abi Waqqas, kutoka kwa sahaba wa mtume ambaye anaitwa Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume Muhammad amesema, mani daa ila ghairi abihi, atakayejidai kwa yule ambaye asiyekuwa baba yake. Yani mtu anajichomeka kwa yule ambaye si baba yake. Yani mfano huyu mtu baba yake ni Mahmud, lakini hamtaki au hampendi au kuna sababu fulani zinazosababisha kwamba yeye asijiite na huyu baba yake, akasema bwana, mimi sio baba yangu, sio Mahmudi bwana, mimi baba yangu ni Ali. Kwa akawa anajiita fulani bin Ali. Kwa hiyo kajiita kwa jina ambalo sio la baba yake. Yule aliyekuwa sio baba yake, yeye ndo akamfanya baba yake. Kwa hiyo atakayedai madai haya kujiita kama hivi, wa huwa ya'lamu, hali ya kuwa anajua kwamba mimi baba yangu ni fulani, ghaira abihi, kwa hiyo akajinasibisha kwa mtu ambaye si baba yake, faljannatu alayhi haramun. Mtume Muhammad anasema kwamba huyu pepo juu yake ni haramu. Mtu ambaye baba yake anamjua halafu akatafuta jina la mtu mwingine akalichomeka kwamba hili ndo jina la babangu kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, yani yuko serious kwamba mimi fulani bin fulani, fulani ndo babangu, basi mtu kama huyu peponi, anapotwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatoingia kabisa.
Miongoni mwa makosa ambayo yanasababisha mtu asiingie peponi ni kujimaliza yeye mwenyewe, kujiua. Yaani mtu anajiua nafsi yake, tujalie amekerwa au anaumwa au amekataliwa, anasema mimi bora nijiue, sitaki kuishi tena. Au kwa watoto wa siku hizi ambao hawana adabu, amegombwa tu na baba yake na mama yake, mwanangu hivi unavyofanya mimi sipendi, sitaki katika nyumba yangu, rudi saa 6 ya usiku. Au mwanangu nasikia siku hizi ushakuwa muhuni, unaanza kutembea na wanaume. Au kama mwanamume anaambiwa mwanangu siku hizi unaanza kujifundisha uzinifu, unaanza kuchukua watoto wa watu, kesi zako nishazipata. Sasa ndo anatoka pale amenuna, anaenda kujiua. Au kama mwanamke kaolewa mke mwenziwe, ndo anaenda kujimaliza sasa. Kwa nini ameolewa mke mwingine? Au kama mwanamume amekataliwa, mie kuanzia leo sikutaki, sitaki hata kukuona, utanipa talaka yangu. Sasa ndo amekasirika, akachukua kamba au kaenda kujitupa katika jumba la michenzani. Mtu yoyote atakayejiua mwenyewe ahakikishe kwamba pepo haioni. Sasa yoyote mwenye matatizo asije akaona kwamba kujiua ndo kumaliza matatizo. Hili tendo la kujiua ndo unaanza matatizo mapya ambayo hayana mwisho, unaenda kuwekwa katika moto wa jahannama, hutolewi. Kwa hiyo kujiua sio solution ya matatizo yako kwamba ndo umeyamaliza matatizo, bali umejiingiza kwenye matatizo makubwa sana yenye mwanzo ambayo hayana mwisho. Yoyote atakayejiua peponi ni haramu, haingii, amezuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraj al-Bukhari an Jundubi, ametoa Imam Bukhari kutoka kwa Jundubi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad amesema, kana fi man kana qablakum, palikuwepo katika wale ambao waliopita kabla yenu, rajulun, alikuwepo kijana, palikuwepo katika wale ambao wamepita kabla yenu kijana mmoja, bihi jurhun, alikuwa na jeraha huyu, fajaza, hakusubiri na lile jeraha lake alilonalo, jeraha la kipindi kirefu, penginepo lilo donda lilikuwa linanuka sana. Fa akhadha sikina, basi akachukua kisu, fahazza biha, akakata pale katika lile donda, fahazza biha yadahu, akakata mkono wake. Fama raqaa damu, basi haikumaliza ile damu kumalizika kutoka chirr, baada ya kulikata lile jeraha lake, baada ya kukata mkono wake, hata mata, mpaka akafa. Yani alikuwa na donda kubwa, akalikata likatoka damu, zile damu hazijamaliza, yule bwana akafa, mwili ukawa hauna nguvu, damu zake zimeisha mwilini, akafa. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, badarani, huyu amefanya haraka, huyu kanifanyia haraka mimi. Badarani abdi, mja wangu kanifanyia haraka, binafsi hiye mwenyewe. Haramtu alayhi aljanna, nimemuharamishia pepo. Yoyote atakayejiua Allah amemuharamishia pepo, haingii peponi. Kwa hiyo kujiua sio kwamba ndo umemaliza matatizo, bali utakapojiua ndo umeingia katika matatizo makubwa mapya ambayo hayana mwisho, unaenda kutupwa katika jehannam. Tutahadhari sana na suala la kujiua. Allah tusaidie, tusiziue nafsi zetu. Watoto wa siku hizi wakigombwa kidogo wanachukua viburi wao, wanaenda kujimaliza, wanajiua. Wanawake wakiolewa wake wenzi wao wanakunywa sumu. Juzi nimemkuta Rahma kule, kwa kuwa mumewe ameoa mke wa pili, basi yeye tayari amekunywa mafuta ya taa, akapelekwa Rahma kule, lakini hakufa, tukamkuta hali yake tayari imeshakuwa nzuri. Na wanaume wangapi wamechukua vitanzi kwa sababu ya kukataliwa na wake zao, wakaenda wakajimaliza wakatundika. Yoyote atakayejua kwa mazingira yoyote, kwa asbabu zozote, yoyote atakayejua kwa asbabu yoyote, basi Allah mtu huyo amemharamishia pepo. Kwa hiyo kama hutaki kuharamishiwa pepo, usijimalize mwenyewe, ndugu Waislamu. Kwa hiyo nafsi ya mtu yoyote si miliki yake, bali ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kuiua nafsi ni jambo kubwa. Sawa sawa mtu kama ataiua nafsi yake au kama ataiua nafsi ya mwenziwe. Kwa hiyo atakayeiua nafsi yake anapelekwa katika moto wa Jahannam, na atakayemuua mwenziwe vile vile. Wewe hutakiwi kumuua mwenzio yoyote. Ukimuua mwenzio yoyote na wewe unapelekwa katika moto. Ndivyo alivyosema Allah, waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannama, atakayemuua Muislamu kwa makusudi malipo yake ni moto wa Jahannam, khalidan fiha, atakaa milele katika moto. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Allah zitakuwa juu yake. Wa laana, na laana za Allah zitakuwa juu yake. Wa a'adda lahu adhaban alima, na Allah amemwandalia adhabu kali. Kwa hiyo wewe ni marufuku kuiua nafsi yako, na vile vile ni marufuku kumuua mwenzio. Ukimuua mwenzio umekwisha, unaenda zako motoni.
Ukijiua mwenyewe umekwisha, unaenda zako motoni. Kwa hiyo kujiua ni marufuku, hatakiwi mtu yoyote ajiue wala amuue mwenziwe. Kwa hiyo ndugu Waislamu, miongoni mwa watu ambao wamezuiliwa pepo ni akul walidaini, watu ambao wanawaasi wazazi wao. Na siku hizi watoto wa siku hizi walivyoharibika, wote wao wanakuwa ndo wanabembelezwa na wazazi wao, sijui baba hivi, yani yule mtoto anabembelezwa, yeye anakuwa ndo kama mfalme, huyu baba inakuwa na huyu mama kama watwana, wanambembeleza wao mfalme. Kwa hiyo mtoto yoyote ambaye yeye ni asi, hawatii wazazi wake, pepo haioni. Watoto tunavyotakiwa sote tubadilike, tuwatii wazazi wetu kwa usalama wetu sisi wenyewe. Ndugu Waislamu, watu ambao wamezuiliwa pepo ni wengi sana. Miongoni mwa watu ambao waliozuiliwa pepo ni hawa wafuatao. An Abdullah bin Amri ibn As, kutoka Abdullah bin Amri ibn As radhiyallahu anhuma, an nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata min ummati, atakayekufa katika umma wangu, wa huwa yashrabu al-khamr, hali ya kuwa anakunywa pombe. Yani atakayekufa katika umma wangu anakunywa pombe mpaka anakufa. Harrama Allahu alayhi aljanna, harrama Allahu alayhi shurbaha fil janna, Allah atamharamishia huyu kunywa pombe katika pepo. Waman mata min ummati, na atakayekufa katika umma wangu, wa huwa yatahalla bidhahabin, anajipamba kwa mapambo ya dhahabu, harrama Allahu alayhi libasahu fil janna, Allah atamharamishia huyu kuingia peponi. Kwa hiyo mtu ambaye anakunywa pombe yani pombe za duniani, basi pombe ya peponi haipati. Na mtu yoyote ambaye mwanamume anavaa mapambo ya dhahabu ya duniani, basi mapambo ya dhahabu ya peponi hayapati. Miongoni mwa watu ambao wameharamishiwa pepo na Allah atakuwa amewakasirikia siku ya Kiyama, hawaangalii, mmoja ni mwenye kuwaendea wanaume wenziwe. Yaani huyu mwanamume huyu anavyojifanya matamanio yake hayamalizi, hayakamiliki mpaka mpate mwanamume mwenziwe. Au huyu mwanamume huyu anavyojifanya matamanio yake hayakamilishi katika ile sehemu ambayo amehalalishiwa na Allah aiendee, anawaendea wanawake kinyume cha maumbile, anawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, si kule alikoamrishwa na Allah, anawaingilia kwa nyuma. Atakayefanya hivi peponi hatoingia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yanzuru Allahu, hatomuangalia Allah, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah hatomuangalia kijana yoyote, ata rajulan au imraata fi duburiha, atakayemwendea mwanamme mwenziwe au akamwendea mwanamke kwa kupitia utupu wake wa nyuma, huyu hatoangaliwa na Allah, anapelekwa motoni huyu moja kwa moja. La yanzuru Allahu, hatomuangalia Allah, ila rajulin au ila rajulin, hatomuangalia mwanamme Allah, ata rajulan au imraatan fi duburiha, kamwendea mwanamme mwenziwe au mwanamke kwa utupu wake wa nyuma. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa na hatari katika jamii ni kufanya tendo la liwati, tendo ambalo watu wanavyosema sasa hivi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba limeenea sana. Hii ni dhambi nzito sana. Usijekuwa una tabia ya vitendo kama hivi halafu unajidai kwenda zako msikitini, halafu unachukua kauli ya Mtume aliposema kwamba mtu akishamaliza kusali akisema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, alafu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume ni kweli amesema, ukisema maneno haya unafutiwa dhambi zako hata kama wingi wake ni kama mapovu ya bahari. Lakini sije kuwa we mchawi unaenda kukwanga halafu unajidai kuja kusema subhanallah subhanallah, wewe siye, kwa sababu mchawi ni kafiri. Isije kuwa wewe kazi yako kupiga mabao maramli mushtari zohari kamari, halafu unajidanganya kwa hizi, wewe siye. Usije kuwa wewe unajidai ubasha au unawaharibu watoto wa watu wanaume na wanawake, unaongelea kinyume cha maumbile. Kwanza hiyo zina yenyewe haijaruhusiwa, halafu ubaya zaidi unaendelea unaingilia kinyume cha maumbile, halafu unaenda kuzivuta hizi, wewe bado hujafahamu. Ni kweli watu ambao waumini wanapozileta hizi adhkar wanasamehewa madhambi yao, lakini ni wale waumini. Wewe utapokuwa unafanya vitendo vya kupiga manyota, unafanya vitendo vya kuhukumu kwa kutumia katiba, wewe si muumini.
Kwa hiyo wewe hizi hazitakusaidia chochote, kwa sababu walikuwa sio waumini siku ya kiyama yale zile amali zao mezani zao hazipimwi. Ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nuqimu yawma alqiyamati wazna, kafiri siku ya kiyama hapimiwi mezani. Wewe utakuwa hupimiwi mezani yako, unachukuliwa unapelekwa katika jahannam. Kwa hiyo Allah tuwezeshe tuweze kuepuka yale madhambi makubwa ambayo yanakuwa ni sababu ya kupata laana, ya kughadhibikiwa na ya kuzuiliwa kwamba tusiingie katika janna. Halafu tuwezeshe Allah tufanye taa, tuwe watiifu na utupe radhi zako fi dunia na uko akhira yako. Subhanallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh.